Ala, jaraha vipi? Mambo sawa? Mambo nzuri? Ala, asalamu alaykum. Mambo sawa? Inshallah khair. Alaikum. Ahlan Sheikh Sadiq. Alhamdulillah. Mambo sawa? Naam, ndugu zangu watazamaji, nafikiri tuelewa vizuri ya kwamba miongoni mwa sunna za Ijumaa ni al-iktharu min as-salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, qira'atu suratul Kahfi, lakini pia kujitia manukato, kuoga. Basi utaona kuwa mahali ambapo ni munasib, ambapo kwamba ni pazuri pakuja naona itakuwa ni hapa. Hebu tuambie mambo ya hapa.
Alhamdulillah, ni furaha. Kwanza Bondeni ni mtaa ambayo ya kihistoria, na alhamdulillah tumeletewa perfume aina tofauti na ya kipekee inshallah. Na hizi vitu kama hivi ndio tunataka inshallah kwa umma wetu kuweza kujiendeleza kibiashara na pia kuwaletea watu kitu kizuri. Kwa hivyo alhamdulillah tunafurahi inshallah. Duka hii kwa hapa ni miongoni mwa maduka ambayo nataraji wengi watapenda ile product ambayo iko katika hii duka inshallah. Barakallahu fik.
Nafikiri Sheikh Sugo umegusia kuhusu vijana kujiendeleza. Labda Sheikh Siddiq, hili jambo la vijana kujiendeleza kibiashara, kufanya kazi, labda utalizungumzia vipi? Tutaona kwa alhamdulillah vijana wetu tutaona wameweza kujitatia.
Wallahi ni jambo la kufurahisha kwanza. Najua mambo ya kujiendeleza kibiashara hii haiko kwa umri, hii iko kwa maisha mwanadamu. Wakati mtu anapokuwa tayari amefika, ni mtu ambaye anaweza kutambua, anaweza kujua mambo, anaweza kujua hiki kinafaa, hiki hakifai, anafaa kuanza biashara. Na biashara ni katika kazi ambazo kwamba kwa kweli walizokuwa nazo watu wakubwa kama manabii walikuwa wanafanya biashara. Tukiangalia kwa maswahaba walikuwa wako kwenye biashara. Kwa hivyo katika amali bora kabisa ni amali ya biashara, mtu kutuma kutokamana na mkono wake. Na jambo la pili, utur hii ambayo leo tumekuja kufungua hapa, kwa kweli ni jambo ambalo Mtume alikuwa akilipenda, akipenda sana mambo ya harufu mzuri, mafuta. Lakini pia na tahadhari kwa upande mwingine, nataka kusema kwamba kwa upande wa wanawake haikuruhusiwa kwamba wanawake wajitie manukato watoke nje. Mwanamke anafaa kutumia utur hata akiwa kwake nyumbani, lakini akiwa nje hafai kutumia. Kwa hivyo tunasema kwamba ni kitu kizuri kwa wanaume kujipaka na kutoka, lakini kwa upande wa wanawake watahadhari wasipake manukato baadaye wakazi kwa barabarani, hii itakuwa ni makosa na haifai. Lakini kwa kweli jambo la kufurahisha kuona ndugu zetu wamefungua biashara hizi, na Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah. Jazakallah khair, barakallahu fik.
Hebu tuambie ni aina gani na gani za mafuta mnauza hapa?
Wallahi, salamu alaikum. Tuko na aina zote za mafuta ya harufu nzuri nzuri za aina zote. Tuko na miski, tuko na zile marashi zote za mafuta zote ziko. Udi tuko nazo, tuko na zile lotion za kujipaka za harufu. Tuko na zile za kuweka udi kwa madevu, kwa nyele. And mashallah tumeamua kupanga vizuri watu wetu wa Mombasa. Wakija wanaweza pata kila kitu hapa, na kwa maelezo zaidi wafike tu kwa duka hapa inshallah, watapata vijana ambayo wako tayari kuwasaidia, kuwahudumia, na inshallah Mungu abariki inshallah.
Na duka hili liko Bondeni opposite na Gulf, si opposite, yani next baada ya Gulf kutoka msikiti wa Bondeni, ukija waipata Gulf African Kwanza Bank, alafu unalipata duka kama hili. Kwa hivyo ukifika hapa mwenyewe ndio utakuja kujionea ni mazuri gani yanayopatikana hapa inshallah.
Hapo ndio tutafungua takata upepo pale inshallah.
Okay, inshallah. Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.